Unapotaka kufanya jambo katika jamii lazima uangalie faida yake ni kubwa au hasara yake ni kubwa. Unapoona faida ni kubwa lifanye. Ukiona faida ni ndogo hufanyi. Kwa mimi siwazuii wasifanye midahalo, siwazuii wasiendelee kufanya harakati zao, lakini mimi binafsi siwezi kuingia kwenye nini hicho kinyang'anyiro, kwa sababu naona faida kwangu mimi binafsi, kwa maoni yangu naona faida ni ndogo na sio faida kubwa. Kwa hiyo nikianza sasa mtu aje hapa, mimi naruhusiwa mtu yeyote kunifundisha. Lakini sio anifundishe kwa kunitukana, kwa sababu unifundishi hapo unanitukana. Ukianza kuniita muongo wewe, shetani wewe, pepo, mafundisho ya kishetani, njoo Embassy of God for All Nations, mimi napatikana. Fika mpaka hapa, nimekuja kumuona IPM, utapokelewa na protocol, watakusearch kama una bunduki uweke pembeni kwanza, kama una kisu ukiweke pembeni. Haya, karibu. Utakaa pale ofisini, tutakaa, tutazungumza. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Mimi naitwa mwalimu fulani hivi na hivi. Bwana IPM wewe, hili fundisho lako hili la malaika sijalielewa. Sasa mimi naomba nikushauri. Ndapokea. Mimi sio kiburi, ndapokea ushauri. Lakini sio kubishana kimdahalo, hapana.